Kwa mwaka 2005 tulikuwa na NGO 404 kwa Tanzania nzima. Inapofika mwaka 2019 tuna NGO 9310. Tunakuja kusajili ili kutambua mashirika ambayo yalitakiwa kuwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini hawakuwa wamejisajili huku kwa sababu moja au nyingine, wamejisajili RITA, BRELA pamoja na mambo ya ndani. Kwa hiyo tutakapowatambua tutajua ni kiasi gani, lakini pia tutawajumuisha kwenye daftari la msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kundi tunalolilenga ni NGO au mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya shughuli za kijamii, lakini kwa sababu moja au nyingine yalisajiliwa chini ya sheria nyinginezo. Sasa kwa maelekezo ya sheria namba 3 ya mwaka huu 2019, yanatakiwa yahame kule yalipo, wahamie chini ya sheria namba 24 ya mwaka 2002. Na zoezi hili litachukua kipindi cha miezi miwili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 unaongezea miezi miwili. Kama shughuli zako zitakuwa zinahusiana na masuala ya udhamini, itaenda kuangukia chini ya sheria ya udhamini sura 375. Kama shughuli zako zitakuwa zinahusiana na masuala ya biashara, utaenda kwenye sheria ile ya makampuni sura 212 mpaka 213 ambapo ni BRELA. Kwa hiyo itategemea nature ya shughuli unayoifanya na jina la asasi. Kwa hiyo kama utakuwa umelikosewa na kuelekeza kwamba hilo jina uweze kuliweka vizuri ili uende kwenye sheria unayohitaji. Lakini pia shughuli na malengo ya katiba yako unayoitengeneza kwa ajili ya asasi yako pia itatusaidia kuwa mwongozo kujua kwamba wewe unastahili kuwa chini ya taasisi ipi au sheria ipi au chombo kipi cha mamlaka. Mabadiliko ya sheria ya NGO ya mwaka 2019 yanafanya kila mdau awe chini ya msajili mmoja, chini ya mratibu mmoja, chini ya mamlaka moja, chini ya sheria moja, kurahisisha uratibu, lakini pia kurahisisha utendaji na uwajibikaji uweze kufanyika kwa weledi zaidi. Lakini pia tuzidi kutambua mchango wa haya mashirika ni kwa namna gani yanavyoshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunainua huduma za ustawi kwa jamii yetu, lakini pia tunasaidia kuendeleza maendeleo ya wananchi kufikia kipato cha kati. Watu wa BRELA nao waseme wamepokea wahamiaji wangapi, lakini RITA nao wamepokea idadi gani katika zoezi hili, na msajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani na yeye ameweza kupokea asasi ngapi ambazo zimehamia kwake kutoka kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo utaona kwamba ni zoezi ambalo ni la uishaji wa madaftari ya wasajili wote wane, lakini pia ni zoezi la kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na nataka niseme kitu kimoja. Kama kuna asasi yoyote kwa maana ya mdau ambaye alijisajili chini ya sheria namba 24 ya mwaka 2002 Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, huyu aendelee tu na shughuli zake, zoezi hili halitamuhusu.